Simama Baba, ukaliweke neno lako lenye nguvu, lenye uweza, lenye kukata na kupangua kazi zote za shetani ndani ya watoto wako Bwana, likafanyike baraka. Neno lako likawe kinga, likawe ngao, likawainue, likawapeleke hatua nyingine. Neno lako likawe chakula cha uzima majira haya na wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipo kinyume na mipango ya adui shetani, mwibaji anayeiba na kupotosha, ninamseta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale majenti na mawakala wa kuzimu wanaojiingiza kwa siri ndani ya fahamu za watu ili kwenda kupangua yaliyo kweli, ili kwenda kuyapokea na kuyafanyia kazi. Shetani, huna mamlaka, utumaye mawakala zako, roho za kipepo, majini, ninakuseta kwa jina la Yesu. Roho zote zinuzazo kuleta makwazo, kuharibu, kuchafua ibada, ninaziseta kwa jina la Yesu Kristo. Bali Bwana, uwepo wako katamalaki mahali hapa, malaika wa moto wakazingire hema hii kuanzia nje mpaka kwenye anga, kwenye ardhi, katika jina la Yesu. Pasipatikane nafasi au upenyo wote wa kuingia nguvu iwayo yote kinyume, ili kupotoa ndani ya watoto wa Mungu, bali Roho Mtakatifu ukafanyike makao kwenye maisha yao, ukaliuishe lile neno wanapolisikia, wakalifanye kuwa chakula chenye uzima kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Neno lako Bwana likafanyike baraka katika jina la Yesu. Ninamseta mkuu wa anga, ninamseta mkuu wa anga, ninamfunga kwa mamlaka kwa jina la Yesu, ninamtupa chini katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Biblia inasema walipokwisha kuomba, mahali pale pakatikiswa, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Roho Mtakatifu atupae ujasiri, atupae kuyafasiri maandiko. Roho Mtakatifu atupae kufasiri au kuyafahamu maandiko. Roho Mtakatifu ndiye atupae kuifahamu ibada yetu, si mwanadamu anakaa kwa nafasi ya kuzungumza. Roho Mtakatifu anakuja na kulifanya lile neno kuwa ndani yako chakula, kuwa ndani yako uhai, kuwa ndani yako nguvu. Haleluya, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nafurahi kuwaona tena mkiwa hapa na mmekuja ili msikie kwa Mungu anataka kusema nini na maisha yetu. Haleluya. Na Mungu anahitaji kusema na wewe, na ujumbe wetu wa leo uko namna hii: waaminifu. Tutaangalia neno linasema waaminifu, na nitatumia picha ya waaminifu vijana wanne walioko Babeli: Daniel, Shadrach, Abednego na Meshaki. Ndiyo nitaenda kutembea pamoja nao kuona uaminifu wa watu hawa. Uaminifu wa kina Meshaki na Abednego ni uaminifu ambayo Mkristo yoyote mwamini Yesu, aliyemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapaswa kuwa nao. Amen. Uaminifu wa vijana hawa wanne walikuwa Babeli, Daniel, Meshaki na Abednego. Nini maana ya uaminifu? Uaminifu unainua. Uaminifu unainua ndani. Ule uaminifu unaleta ile hali ya sisi kutoka kuinuliwa kutoka chini kwenda juu, au kuweza kupewa neema na Mungu ya kuweza kushinda vita zaidi vya ule mwovu shetani. Nini neno waaminifu? Waaminifu au mwaminifu ni yule mtu ambaye amemtumainia Mungu peke yake bila kutumainia vitu vya kando, bila kutumainia kuabudu kitu kingine, aidha sanamu, aidha picha, lakini anaamini na kwamba anaweka tumaini lake kwake Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana imani ya mwamini aliyemwamini Yesu inatoka kwa Yesu Kristo, kwa mujibu wa andiko la kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, nanyi mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo anasema ni kipawa cha Mungu, si mapenzi ya mtu yeyote yote asije akajisifia. Haleluya! Karama hii ya wokovu ilitoka kwa Mungu mwenyewe. Inapokuja ndani ya mtu aliyeamini, anaitwa mwanafunzi au Mkristo. Mkristo huyo mwanafunzi wa Yesu, maana sio jina tu Mkristo, bali ni Mkristo aliye mwanafunzi mwaminifu wa Yesu. Neno mwaminifu ni mtu aliyeamua kuambatana na Mungu bega kwa bega bila kuachana na Mungu wake aliye mtakatifu.
Amen.
Mtakatifu ni mtu ambaye ameamua kuchagua kufa ama kupona ili aweze kulinda agano lake la uaminifu kwa yule Mungu ambaye anamwabudu. Tunayo picha nzuri kwa hao vijana wanne kina Danieli na wenzake kule Babeli, kipindi cha kwanza kabisa cha mfalme Dario akitawala, cha Yoyakimu. Yoyakimu akiwa anatawala, Biblia inasema mwaka huo huo Nebukadneza akaenda akausuru Yerusalemu, akachukua vijana wa Israeli waliokuwepo wakiungwana, waliokuwa na uwezo wa elimu na wenye maarifa, wazuri wa maumbo na kadhalika. Biblia inasema akaenda akawachukua pamoja na hao, akashuka nao mpaka Babeli, akachukua pia na vitu baadhi akavipeleka mpaka kwenye nyumba yake ya miungu yake kule Shinari. Akapeleka mpaka vitu baadhi alivyochukua, yani kama ni vikombe, majembe, mapanga, baadhi ya vitu vile navyo akachukua pamoja na kina Daniel, akawapeleka mpaka pahali ambapo alikuwa anaketi Mungu wake huko Shinari iliyo ndani ya Babeli.
Haleluya.
Sasa tutaanza kuona nini ambacho kinaweza kumfanya huyu mtu mwaminifu. Mwaminifu lazima kila vita itakayokuja kwake atabaki kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Mwaminifu anapewa uwezo na Mungu ambaye amemwamini, kwa sababu ni mwaminifu kwake. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuwezesha kufanya kila jambo kwa uweza wake, kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwake. Ndivyo ilivyo mfanyakazi katika sehemu yoyote aliyoajiriwa. Atakapokuwa mwaminifu kwa bosi wake, bosi wake huwa anampandisha mshahara na huwa anamwamini kumkabidhi mambo yote katika lile eneo.
Haleluya.
Nazungumzia neno mwaminifu. Mwaminifu ni mtu anayekubalika kila mahali. Mwaminifu ni mtu ambaye anakubalika kila sehemu atakayoenda. Maana mwaminifu ndani yake kuna sifa ya kwamba anaweza kuishi na kutembea katika hali ya ustaarabu ama kutunza hali ama kutunza hali fulani fulani ambayo isiwe kinyume. Hata kama ni mali ukimkabidhi,
atakuwa mwaminifu, hatazipoteza.
Mwaminifu yuko tayari kutunza ama kuangalia, kujali ama kuhifadhi. Mwaminifu. Kwa hivyo kama ni mtu mwaminifu umeajiriwa kwenye kazi ya mtu, wataangalia uaminifu wako. Katika uaminifu wako bosi atakuongeza cheo, kama ni madaraka atakuongeza, na mshahara atakuongeza pia. Nazungumzia uaminifu. Sisi tuliyemwamini Yesu Kristo tunapaswa kuwa waaminifu kwa Mungu wetu aliyetuchagua kutupa neema ya wokovu
tunapoishi hapa duniani.
Hapa duniani tunapaswa kuwa waaminifu mpaka tutakapokwenda kwa Baba
atakapotuita kwake.
Na katika uaminifu ndani yake kuna nguvu ya kuweza kumwokoa mtu hata kama alikuwa anatakiwa afe kesho,
afi, kwa sababu ndani yake kuna uaminifu.
Hata kama tukutengenezea hila iliyokuwa ya uongo, wakaitengenezea na mazingira mazuri, wakaitolea na rushwa, kwa sababu ni mwaminifu,
ile haitaweza kusimama, kwa sababu ni mwaminifu. Mungu atakuvusha na kupeleka sehemu ya pili ng'ambo.
Neno mwaminifu lina maana kubwa sana. Neno mwaminifu limebeba heshima ya utu wa mtu na kumtambulisha kwa wengine pia.
Neno uaminifu.
Ninapozungumzia neno uaminifu, tunalipata kwa vijana wanne ambao walikuwa na tabia ya kumcha Mungu wa Israeli, yani Mungu wa agano, yani Mungu wa kina Mungu wa baba zao, alikuwa ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hawa walikuwa waaminifu kutunza agano la Mungu wao. Ukiwa umemwamini Yesu, tunza agano la Yesu Kristo alilolifanya msalabani kuleta kwenye wokovu wake. Utashika na kutunza amri. Vijana hao waliweza kutunza maagizo na amri zilizotolewa, lakini tu walitunza amri za Bwana ambazo walisikia kwa baba zao. Yawezekana wewe hapa ulipo baba yako haujawahi kusikia kwamba alikuwa ni mcha Mungu ama mpenda Mungu, lakini wakati mwingine alikuingiza kwenye upande wa kuabudu miungu ama sanamu na kuabudu visivyojulikana. Lakini sasa kwa sauti ikaja ndani yako mwenyewe, Kristo amekuleta, amekutenga na kusikia zile sauti zingine zinginezo, na umesikia sauti ya Kristo ndani yako kwamba imekupasa sasa kuchagua kutoka katikati yao ukatengwe nao, asema Bwana wa majeshi. Hivyo inakuhitaji kutembea katika uaminifu, usirudi tena katika mchanganyiko wao. Utanielewa? Kina Meshaki na kina Daniel walipokuwa Babeli, Biblia inasema katika kile Danieli sura ya kwanza, nitaomba tusome Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni ziraa 60 na upana wake ziraa 60, akalisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Huyu mfalme aliyeenda akaukamata Yerusalemu, akateka baadhi ya watu akawapeleka mpaka Shinari, wengine mpaka Babeli huko kote, lakini alichukua wengine akawapeleka katika hazina ya nyumba yake, karibu na nyumba yake na hema yake, ili waweze kutumika kule nyumbani. Hawa walikuwa vijana wanne ambao walikuwa wamewakamata. Lakini Nebukadneza alikuwa ni mwabudu miungu mingine ya kigeni, alikuwa ni mtu anaabudu sanamu. Sanamu ilikuwa ndio mungu wake, na sanamu hili lilikuwa la dhahabu. Pamoja lilikuwa la dhahabu, lilikuwa halipaswi kuitwa Mungu wa kuabudiwa. Amen. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo tunaona akachukua akasimamisha sanamu kubwa refu pana, akalienda akalipeleka akaliweka katika uwanda wa Dura ambayo ilikuwa huko katika wilaya ni Babeli. Sura mstari wa pili inasema, ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makazi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Akaenda akakusanya wakuu wote wa nchi ile, akakusanya kila mmoja aliye mkuu katika Babeli aliyekuwa amewasimamisha kama watumishi wake. Akaenda akawaita wote mawaziri, maliwali, makazi, madiwani, akawaleta hao wote maliwali, wakuu wa mikoa pamoja na wenye viti, madiwani alileta wote, na maamiri wakuu wa majeshi akawaleta, ili siku ile wanapoizindua ile sanamu wapate kuwepo mahali pale. Sikiliza, nazungumzia somo linalosema waaminifu ama mwaminifu. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makazi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili walizindue lile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga kinubi akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati utakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na maana zote za ngoma, lazima kuanguka na kusujudu sanamu ya dhahabu ya mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu aliyeanguka na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atapigwa saa hiyo hiyo katika, atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto iwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari, maana zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakaambiana, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Baadhi ya Wakaldayo, wale watu waliokuwa ni wenyeji wa Babeli, waliokuwa wanamtii Nebukadneza, Wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi ambao walikuwa ni kina Meshaki na kina Abednego na kina Danieli. Wakaleta mashtaka kwao. Hebu tusikilize mashtaka yao yalikuwaje, mstari wa 9. Wakajibu wakamwambia, e mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele. Mstari wa 10, wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda, filimbi, kinubi na santuri, zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. 11. Na kila mtu asianguka kuiabudu atapigwa na kutupwa katika tanuri ya moto iwakao. 12. Wako Wayahudi kadhaa uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraki, Meshaki, Abednego, na watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawakuitumikia miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach, Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa nini kwa kusudi hata hamkuitumikia miungu Mungu wangu wala kusujudia sanamu yangu ya dhahabu niliyoisimamisha? Ukisoma mstari wa 14 utaona Mungu anayetambulishwa hapo ni Mungu wa herufi ndogo. Nebukadneza anasema hata ni kwa kusudi hata kuweza kuiangukia ama kuisujudia ile sanamu ambayo ni Mungu wangu niliyemsimamisha. Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na zomari na santuri na zomari na namna zote za ngoma, mtaanguka na kusujudia sanamu niliyosimamisha. Ni vema, bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto iwakayo, katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu na naye ni nani yule atakaye, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach, Meshach, Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kutumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo miungu ya dhahabu iliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki, Meshaki, Abednego. Basi akatoa amri itiwe moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya wakati wa moto, wakati kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki, Meshaki na Abednego, akawatupa katika tanuru ile ya moto iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika tanuru ile ya tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, Na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Mwako wa ule moto ulikuwa ukawaua wale watu waliomshika Shadrach, Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu, mstari wa 25, akajibu akasema, tazama, mimi ninaona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu, wa mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huko. Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na makazi na maamiri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakaona watu hao ya kuwa ule moto, watu hao ya kuwa ule moto, wakaona watu hao ya kuwa ule moto, wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu yao, miili ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Ndipo Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia kwa habari ya vijana hawa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Kabla tujamuona Daniel katika sura ya 6, lakini tunaona hawa vijana wa kwanza ambacho kinatokea kwao. Vijana hawa Biblia inasema walikuwa ni wachaji wa Mungu, walikuwa ni wenye hofu ya kumhofu Mungu, walikuwa ni wenye utii na wenye heshima mbele za Mungu wao. Biblia inasema ndipo wakati huo Nebukadneza alikuwa amechagua maamiri, maakida, maliwali na kila aina ya wakuu wa mikoa na wilaya. Alipokuwa sasa ameamua kutengeneza sanamu, maana Nebukadneza alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa katika zile koo za kuabudu misanamu. Babeli walikuwa wakiabudu miungu ya kigeni, misanamu. Na ndipo Nebukadneza akasimamisha sanamu kubwa ya dhahabu, na sanamu hiyo ilikuwa na urefu na upana wenye uwezo mkubwa watu kuiona waitetemekee, kwa sababu watu wa Wakaldayo waliokuwa watu wa Babeli walikuwa wakiabudu ibada hizo za sanamu. Ndipo siku zile walipokuwa wanaenda kuizindua sanamu hii, kulitokea amri, wakasema kila mtu anapaswa aisujudie sanamu ya mfalme ili watu waweze kuisujudia, kila kabila na kila taifa. Lakini Biblia inasema baadhi ya Wakaldayo walisujudia, lakini baadhi ya vijana hao Wayahudi hawakuweza kusujudia. Na baadhi ya hao vijana Biblia inawataja majina yao ni hawa kina Meshaki na kina Abednego, majina ambayo walibatizwa Babeli ili kubadilisha utaratibu wao ama tamaduni zao waweze kuelekea kumwabudu Mungu wa yule mtu anaitwa Nebukadneza. Kumbuka hao watu walikuwa wanaitwa majina mazuri zamani, Mmoja alikuwa anaitwa Meshaki, mmoja alikuwa anaitwa Azaria, mmoja alikuwa anaitwa Mishaeli. Wanabadilisha majina, anaitwa Meshaki, wengine anaitwa Shadraka, mwingine anaitwa Abednego, ili waweze kuendana na taratibu zote za yule Mungu wa Babeli, ili Nebukadneza wapate watumishi wazuri watakayemtumikia. Lakini kumbe watu hawa walikuwa na roho ya Mungu wa Israeli. Mungu walimshika ni Mungu wa baba zao waliyemwamini tangu kutoka Israeli wanapelekwa Babeli. Sikiliza, kilichowapelekea vijana hawa baada ya kuitwa maamiri, walipoinuka watu wenye hila kutangaza, e mfalme, ulitoaga amri kwamba mtu asiyeanguka na kuisujudia sanamu yako, huyo mtu anapaswa kuwa kwenye tanuru ya moto. Kilichowasaidia hawa vijana ni kwamba hawakuweza kutii amri. Pamoja ilikuwa ni ya mfalme, pamoja ilikuwa ni ya amiri mkuu, pamoja ilikuwa ni ya mkuu wa mkoa, kwa sababu tu ilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, hawakuweza kuiabudu, hawakuweza kuitii, hawakuweza kuitii. Ni nini kilichopelekea mpaka washindwe kutii ile miungu pamoja wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya? Kwa sababu ibada walioambiwa waiabudu ama Mungu aliyeambiwa wamwabudu alikuwa ni Mungu tofauti, ni Mungu wa kigeni. Hivi akija mtu ambaye ana imani yake akasema msimwabudu Yesu Kristo siye Bwana, kwa kuamini nimetambua, nimesimama imara, ninamjua Yesu, huyo mtu tutapishana, hatuwezi kuelewana. Akaniambia nikaabudu kinginecho kisicho Kristo kwa njia ya imani, tutapishana. Kwa sababu gani? Ninamjua ninayemwabudu. Kilichopelekea ndani ya vijana hawa ni vile vile uaminifu uliokuwa ndani yao, kwa kuwa walikuwa wanamcha Mungu wa Israeli, yaani Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Walikuwa wanamwabudu yule Mungu na wameshika agano la baba zao ambalo walikuwa wamelikubali na kuliamini. Ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndio agano walikuwa wameshika na kutembea nalo kipindi hicho. Hata walipoenda Babeli walizidi kuonyesha uaminifu wao kwa Mungu wao mmoja wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio aliendelea kushika hilo agano, na ndiye Mungu ambaye Nebukadneza baada ya kuwatupa kwenye tanuru la moto, wana Nebukadneza anasogelea anasema, mbona enyi maamini na enyi maliwali, tuliwatupa watu watatu, mbona ninaona mimi ninaona wanne na ninaona wanatembea katikati ya moto, na yule mmoja wa nne misili yake ni misili ya mwana wa Mungu. Nebukadneza akatambua kwamba malaika wa Mungu ni tofauti na mapepo, malaika wa Mungu ni tofauti na malaika wa shetani. Akaona akasema ni misili ya mwana wa Mungu. Ndipo Nebukadneza aliposogea. Lakini katika habari hii, kabla sijaenda kwa mbele, Biblia inasema wale waliokuwa wamewakamata wenye haki ili kuwatupa katika tanuru ya moto wakalambwa na moto pale pale, kwa sababu walikuwa wanahalifu neno la kweli la Mungu, walikuwa wanahalifu sheria ya Mungu ya Israeli. Maana Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wanakosa lolote. Haleluya! Walikuwa wanakosa lolote mbele za Mungu. Kosa lao ilikuwa ni kukataa kuabudu Mungu wa kigeni ambaye sio Mungu waliodhihirishiwa kutoka kwa baba zao. Walibidi kutunza agano la baba zao, ilibidi watunze agano la Mungu wao. Mungu wao ilikuwa ni Mungu anayeabudiwa pasipo kuona picha, pasipo kuona vitu vyovyote, aidha vya kushika, aidha vya kwenda kumsujudia, bali ilikuwa ni Mungu katika roho na kweli, ndio ilipaswa mwabudu. Maana ukisoma Mungu alikuwa amekataza katika Kumbukumbu la Torati, akawaambia, ni nani aliyewaambia msimamishe sanamu ya mwanamke ama mwanamke, mwanaume ama mwanamke, ama samaki ama ndege ama nyota na mwezi, mkavisujudia na mkasema ni Mungu? Ikiwa nyota na mwezi nimevitoa watu wote waviabudu, ni nani aliyekwambia ni Mungu ni mwanamke ama ni mwanaume? Mungu amebaki kusimama katika roho. Lazima tulinde agano la Mungu katika roho. Haleluya! Kwa ajili ya uaminifu wao hawakuweza kukubali kuiabudu ile sanamu ambayo mfalme alisimamisha, na baadaye mfalme akakiri akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu aliyewaokoa kutoka kwenye tanuri hii ya moto. Na mfalme akatoa amri kwa wale waaminifu akasema, ole wake nitakapomuona mtu ambaye ananyoosha kidole juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego, ambaye Mungu wao ni mkuu aliye hai. Sikiliza kwa makini, hili ni somo kubwa la kiroho kwenye maisha yako.
Lazima ufungue ufahamu wako na Roho Mtakatifu mwambie nifundishe. Pale pale Roho Mtakatifu akaingia akamwambia Nebukadneza, lazima utangaze kutoka kinyume na utangaze Mungu wa Meshaki, Shadrach na Abednego ndiye Mungu mkuu mwenye uwezo anayeweza kuokoa wa watu walio waaminifu, waliyeshika kweli, anaweza kuwaokoa. Kilichomsaidia Shadrach, Meshaki na Abednego ni ile hali ya uaminifu, ndio iliyofanya waondolewe kwenye tanuri la moto. Leo hii Wakristo wengi sio waaminifu, sio waaminifu mbele za agano la Mungu waliloliingia, sio waaminifu. Na kutokuwa waaminifu, wamekuwa wenye kuchoka, wamekuwa wenye kukata tamaa, wamekuwa wenye kuzila, wamekuwa wenye hasira, wamekuwa wenye kiburi kwa sababu ya kukosa uaminifu mbele za Mungu wao. Yuko tayari mshirika wa leo anayejiita mwanafunzi wa Yesu atumwe sigara aende kununua, anatumwa sigara anaenda kununua, natumwa chupa la bia, nenda kwa chenchi imebaki, nenda kaletee bia upate chenchi, nenda kanunulie sigara upate chenchi. Uaminifu ndani yako haupo, haupo. Uaminifu ni hali ya mtu kujali kile alichokiamini na kukinyenyekea na kukichuchumaa chini na kukipa mstari wa kwanza kwamba ndiye Mungu ninayemwabudu. Hata kama hii chenchi anasema nikanunue sigara, ndio ibaki iwe ya kwangu, siendi kununua sigara. Amesema ni bia nikanunue, ndio kwamba hii chenchi ibaki iwe ya kwangu, hata kama nataka kufa njaa sichukui, kwa sababu nitunze uaminifu ili Mungu aweze kuniokoa zaidi kwenda mbele. Utanunua sigara leo, utaingia kwenye madhara ya ajabu. Unawezekana ikatokea swala la njaa leo, ukatamani kuuza mwili wako. Inaweza ikatokea swala la tamaa, ukajitoa kufanya mwili wako ukauchafua kwenye zinaa. Lakini nataka kuambia kwa toka ukakosa uaminifu huo, nataka nikuambie utapoteza uaminifu na utarudisha daraja lako nyuma na utaweza kupokea kwenda mbele baraka za Mungu. Watu wengi sio waaminifu na wamekuwa bado wakikaa mahali pamoja kwa kukosa uaminifu. Uaminifu ulimsaidia Shadraka, Meshaki na Abednego hata walipoingia kwenye tanuri la moto, ndiposa Mungu aliwatokezea akawaokoa kwa sababu ya uaminifu. Uaminifu ni hali yenye nguvu iletayo tumaini, kwa sababu walimtumainia Mungu. Ukiwa mwaminifu hata kwenye magonjwa magumu, Mungu anatuma uponyaji kwenye maisha. Uaminifu. Ukiwa mwaminifu, Mungu anafanya njia mahali hapana njia, panakuwa parahisi kupita. Ukiwa mwaminifu. Mwaminifu atamiliki, mwaminifu atatawala, sio kutawaliwa. Vijana hawa walitaka kutawaliwa waabudu sanamu, waende wachuchumalie sanamu la Nebukadneza lenye silaha zake ndefu kubwa. Walipigia magoti wasujudu, kitu ambacho macho na miguu havitetemeki, masikio hayasikii, bubu kiziwi limekatwa hivi sanamu, mpaka waende walibebe waliinue, ndio liseme, waende wakaisujudie. Vijana hawa walikuwa na akili ya Mungu wao wa Israeli wa agano, wakasema sisi hatutalisujudia, hatutalisujudia, hatutalisujudia. Biblia ukiendelea kwa mbele inasema walipotafuta kosa la kuwashtakia hawakuliona, wakabidi watengeneze njama za uongo, wakasema hivyo. Lakini hawa walikataa kweli. Hawa walikataa kusujudia sanamu. Kulikuwa kuna njama ya uongo walitengeneza. Kwa Daniel walitengeneza njama ya uongo. Biblia inasema sura ya 6, wakati huo huo ikapigwa amri, maamiri wakakusanywa, wenye vyeo wakakusanywa, wote wa Babeli, wenye hekima wakasimamishwa. Vile vile ikatangazwa hukumu kwamba mtu ambaye ataonekana amsujudii mfalme na kumwabudu mfalme, akaenda akaabudu Mungu wake anayemjua toka kwa baba yake, kule ikatolewa amri akamatwa kutoka kwenye tundu la simba. Daniel sura ya 6. Biblia inasema Daniel, wakati huo huo Nebukadneza alichagua watu wenye uwezo, wenye cheo, akawaweka juu ya miliki yake. Wale wale wenye uwezo na wenye cheo ndio waliomgeuka Daniel kusema mara ya kwanza, wakaanza kumtengenezea sengwe, wakaanza kumtengenezea hila wale wale wenye cheo, ili wamuingize kwenye hali ya hatari. Daniel wa watu walikuwa anakosa. Biblia inasema wakati huo wakasema Na mfalme alikuwa akitawala kipindi hicho. Wakasema, mfalme Dario, inakubidi tuweke amri katika Uajemi na Umedi, maana amri ya Umedi na Uajemi ilikuwa ibadiliki. Basi mfalme akiipigia amri hiyo, akiweka na saini, haibadiliki. Basi wakaenda watu wenye hila kutafuta jinsi ya kumdhihaki Danieli au kushusha Danieli asimwabudu Mungu. Wakaenda wakatengeneza hila vile vile, wale wakuu ambao waliwachagua pamoja nao. Walichagua watu pamoja na Danieli, alikuwepo mawaziri, manani, manaibu, makatibu, madiwani, makasi au mahakimu, akawachagua akawaweka, na Danieli akiwa mmoja wapo, ili waweze kusimamia mambo ya mji wa wilaya mji wa Babeli, ili kusionekane kosa likitokea katika ule mji. Wakati ule ule waliochaguliwa nao wakapitishwa, wakaenda wakati ule wa kusujudia, wakasema huyu Danieli ni kama tunaona ana kielele cha Mungu wake, ni kama vile Danieli wakamwona ni mtu tofauti tofauti. Wakatafuta hila, wakainuka wakatafuta hila ya kwanza, wakasema huyu jamaa tutafute mbinu za kuweza kumkamatia ili aende atupe kwenye tundu la simba aliwe na simba. Wakaenda kwa mfalme, wakamshawishi mfalme, wakasema, mfalme, unaonaje uweke amri? Weka amri moja ambayo mtu asipokubali kukusujudia wewe bali akasujudia Mungu mwingine, basi huyo mtu akatupwa kwenye tundu la simba. Na palikuwa na tundu la simba, wametengeneza kinyumba kinakaa simba humo ndani. Simba hao walikuwa wanakaa ni hodari kwa kukamata watu walio waovu au wenye makosa walioonekana katika zile wilaya kule Babeli, kule Umedi na kule Umedi na Uajemi na Umedi. Hapo palikuwa na hao simba ambao ni wakorofi, wakitupwa mko mtu anakaa na njaa kama siku 7 walikuwa na njaa. Unapokutupa mle lazima kukamate juu juu kudaka kurarura. Biblia inasema wakati ule wakatafuta njia ya kumshtakia Danieli ili aweze kupatikana na madhara. Baada ya kutafuta kila njia wakaona haiwezekani, wakaenda wakamshawishi mfalme, wakasema mtu huyu hatuoni kosa la kumshtakia, ngoja tumtafute kwa kosa hili. Tukamwambia mfalme hivi, kila mtu aliyoko hapa kwetu akusujudie wewe, na asipokusujudia wewe akamatwa akatupwa kwenye mdomo wa simba. Mfalme akakubali, akapitisha ile amri, akaweka saini, akagonga na muhuri. Tukumbuke kila amri iliyowekwa na saini ikipita na muhuri kugongwa, hiyo amri ilikuwa ibadiliki. Biblia inasema ilikuwa ni amri ya Wamedi, ilikuwa ni amri ya Uajemi na Wamedi, ilikuwa haibadiliki kabisa. Kwa hiyo amri hiyo ilikuwa ikitolewa na mfalme haibadiliki kama ilivyo amri ya Waajemi na Wamedi, ilikuwa haibadiliki. Kwa hiyo ile amri ikapitishwa. Baada ya amri kupitishwa, siku ile wakaanza kuabudu. Daniel hakutaka kwenda kwenye kusujudia huyo mfalme. Daniel akaenda kwenye nyumba ndani. Alipoenda ndani mwake kama mara zake, kama alivyokuwa akiomba mara, Biblia inasema akaenda akakuta na madirisha ya nyumba yako wazi yakielekea Yerusalemu. Daniel akaanza kuomba kama desturi yake ya kuomba kila siku kwa Mungu wake wa Israeli ili amwepushe na hali mbaya. Ghafla wale watu wakaona ile tukio la Danieli akiomba mle ndani. Alipokuwa akiomba wakagundua, wakaenda wakasema, huyu Danieli uliyomchagua kumweka katika sehemu ya wewe akae kuangalia mambo yako, huyu ndiye wa kwanza amehalifu amri yako. Na hii ni hila ilitengenezwa. Yawezekana shetani atatengeneza na hila kwenye maisha yako, akatengeneza hila kwa mtu wa karibu, akatengeneza hila ndani yako mwenyewe, ili uweze kuweza kuwaza kuwashtakia vibaya, kushtakia vibaya mbele za Mungu, ushindwe kuliamini agano la Mungu, akupige na kupoteze. Lakini ukiwa mwaminifu, Mungu atakuokoa. Biblia inasema Daniel akaendelea, wakamkamata. Walipomkamata wakaenda wakamtupa kwenye tundu la simba. Walipomtupa mle, Biblia inasema kukaa muda si muda, mfalme akatembelea tena pale, akamwona Daniel ni mzima kabisa, hana zara mahali popote. Kwa sababu ya nini? Ya agano. Alitunza uaminifu mbele za Mungu wa Israeli. Hakuweza kuchepuka, hakuweza kufanya vitu vya ovyo, hakuweza kuwa na kiburi, hakuweza kuwa na hasira zilizokosa maana, hakuweza kuwa mwongeaji asiyo na maana, bali aliweza kutunza agano la Mungu wa Israeli kwa unyenyekevu na kwa upole, ili aweze kuwa sawasawa katika ule utumwa. Kumbuka wewe ni mtumwa, lakini bado anatetewa.
Anatetewa na yeye alikuwa ni mtumwa? Ushawahi kufikiria? Unaweza kufikiria, ujiulize, huyu alikuwa ni mtumwa, amekamatwa chini ya ufalme, amewekwa, lakini bado alikuwa na ujasiri juu ya Mungu wake. Shetani anaweza akawa amekukamata amekuweka kwenye utumwa, lakini jitahidi kumwangalia mtakatifu. Yeye ndiye mwenye tumaini la maisha yako. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukutoa katika hali ya mateso, akakupeleka katika hali ya uzuri, akakuokoa na mlango wa mauti, akakuokoa na mlango wa mauti, akakuokoa na mlango wa magonjwa, akakuokoa na mlango wa kukosa fedha, akakuokoa na mlango wa kukosa chakula na mavazi.
Amen.
Ni mwaminifu, ni mwaminifu. Daniel alikuwa mwaminifu. Biblia inasema Daniel hakuonekana kuwa na kosa lolote, bali alimshtakia kwa hila ya kwamba kwa sababu hajamwabudu mfalme. Na Daniel hakupaswa kumwabudu mtu, maana mtu astahili kuabudiwa. Aliyestahili kuabudiwa ni Mungu pekee asionekana. Daniel akasema no, siwezi. Ndipo alipomtupa mfalme, akaenda akakuta Daniel ni mzima. Ndipo mfalme akasema ahimidiwe Mungu wa Daniel aliyemwokoa na makano ya simba. Maana Daniel alimwambia Mungu alikuwa na mimi, aliyafunga makano ya simba, alimtuma malaika akayafunga makano ya simba, hakuweza kumng'ata. Ndipo mfalme akasema na ahimidiwe Mungu wa Danieli, kwa sababu yeye amemtuma malaika wake, amemfunga yule simba asiweze kuleta madhara ndani ya Danieli. Ndipo akamwambia Danieli, njoo huku nje, na akaweka amri akasema, ole wake mtu ambaye ataacha kumwabudu Mungu wa Danieli, Mungu aliyemuokoa. Nataka nikwambie mchana wa leo, heri ukamwabudu Mungu aliyekuokoa. Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka mbinguni na hata duniani, ndiye mshindi mwenye uwezo. Ni heri kukataa kuingia kwenye kukosea, ni heri ukakimbilia kutafuta yaliyo mema zaidi. Kina Danieli hawakuonekana na kosa lolote, wakati wowote hawakuweza kuinua kidomodomo, hata kama mfalme alituma wale watu wakamati walitengenezea sehemu, hawakuweza kuwa na maneno maneno, hawakuweza kuzungumza zungumza. Walikuwa ni wanyenyekevu kwa sababu walimjua Mungu wa agano atawatetea na kuwaokoa. Ukiwa umemwamini Kristo, lazima umjue Mungu unayemtumikia ni Mungu atakupigania. Huwezi kujipigania kwa akili yako, huwezi kujipigania kwa cheo chako, huwezi kujipigania kwa elimu yako, huwezi kujipigania kwa umaarufu wako, bali ni Mungu atakupigania akuweke nafasi yenye ubora. Ni ule uaminifu. Unaposikia mfalme alisema tuletee vijana wenye umbo na wenye elimu, walikuwa wana elimu, lakini bado elimu yao hawakuiona kuwa ina maana, bali walimuona Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye uweza wa kuwaokoa na mikono ya simba, kuwaokoa na tanuri la moto. Hata wewe leo uliamini, kama utatunza uaminifu mbele za Mungu, utatunza uaminifu katika kusanyiko lako, utatunza uaminifu unapotembea huko mtaani, ukitunza uaminifu kwenye biashara yako, ukitunza uaminifu kazini kwako, ukitunza uaminifu kwenye huduma yako, Mungu atakupigania na atakuinua viwango vingine, hata kuacha ukaaibike. Wakristo wengi hurudiwa na mapepo kwa sababu ya roho chafu, kutokuwa waaminifu mbele za Mungu. Biblia inasema katika Mathayo, pepo mchafu mtokapo mtu hupitia mahali hapana maji, ili aangalie, akikaa pale akiona ile nyumba imefagiwa na kupambwa, anachukua mapepo wenzake saba, wanakuwa nane. Hali ya yule mtu wa kwanza inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza, ile inakuwa mbaya, ile ya pili inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Nini maana yake? Nini maana yake? Kukosa uaminifu. Tunazungumza sana, tunajinyea kwa maneno, tunatafakari, tunajinyea kwa maneno, tunajichafua kwa kutazama, tunajichafua kwa kutamani, tunajichafua kwa kufikiri vibaya, tunajichafua kwa kukata tamaa, tunajichafua kwa hofu. Hatujiamini hata kidogo. Na tukiwa tumemwamini Kristo aliyekufa msalabani, hatujiamini. Kwa nini? Kwa nini tumekuwa sio waaminifu?
Maelekezo hata ambayo yatakusaidia. Biblia inasema Shadraka na Meshaki na Abednego walikuwa waaminifu, walikuwa waaminifu Babeli, na walikuwa waaminifu kwa Mungu wao. Babeli walipofika kwa mfalme walimwamini na walikuwa waaminifu, lakini kwa kumwabudu Mungu wake akasema hapana, tutamwabudu Mungu mmoja wa Israeli, Muumba mbingu na nchi. Sanamu hii haijaumba mbingu na nchi, sanamu hii haijaumba mbingu na nchi, sanamu haijawahi kuponya, sanamu haijawahi kuumba mtu, sanamu haijawahi kuzungumza, sanamu haijawahi kukwapua macho, sanamu haisikii. Wakasema tutamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mpaka Nebukadneza akasema huyo ndiye Mungu anayeweza kuokoa, aliyemwokoa Daniel, Shadraka na Abednego. Huyo ndiye Mungu ninaotaka watu wote mkamwabudu na kumsujudia. Mungu wako anaonekana kule mtaani ulipokuwa. Wanamuona Mungu wako kwenye mitaa yako kwa uaminifu ulioweka ndani yako, ama kule mtaani ndio unakaa vikao na wasioamini kwa kuwasema watakatifu waliomwamini Yesu, kwa sababu tu ya hali iliyokuja ndani yako ya uduanzi kidogo wa shetani, na wewe ukaipa nafasi shetani, pata nafasi, Mungu kaa pembeni kidogo. Ulishatafakari? Hawa vijana walikuwa waaminifu hata kufa. Leo hii kuna mtu huko hapa anazungumza na mimi, hujawahi kuwa mwaminifu wa kushindana na jambo lako hata kwa nusu ya kumwaga damu, hujawahi. Ni mwepesi wa haraka. Sio mimi. Attention ni nyingi, kujitetea ni mwingi. Kujitetea sana ni aina ya kiburi na dharau. Mtu aliyeshuka hawezi kujitetea, akasema ee Mungu, ninaomba unisamehe. Kwa nini yamefika kwangu haya makwazo? Biblia inasema wala wake sababisha makwazo, naye makwazo yanayekuja kwa ajili yake watu watafungiwa jiwe, ni afadhali wafungiwe jiwe watupe ziwani, watupe wasije. Mara ngapi umeomba msamaha haujakuwa mwaminifu katika huo msamaha? Mara ngapi umeambiwa hujakuwa mwaminifu katika hayo maneno? Mara ngapi umeshauriwa haujakuwa mwaminifu katika kushauriwa kwako? Mara ngapi umeambiwa tembea katika njia hii ndio itakupa mafanikio yako, tembea katika njia hii ndio itakaa katika hali ya njia iliyokukua kiroho, hujataka.
Unataka malaika ashuke mbinguni aje akwambie. Ilikuwa ina haja gani ya wachungaji kuwepo makanisani?
Unaambiwa tembea katika hali ya kumwangalia Mungu na hofu. Umhofu Mungu kwa sababu kumhofu Mungu ni hali ya kujilinda. Uwe mkweli saa nyingi zote, uweke mwaminifu, mkweli. Unataka Mungu anibariki, Mungu nipe hivi, Mungu nibariki na hiki. Kinywa chako ni kichafu kama jalala. Biblia inasema kwenye kinywa hicho hicho waweza kutoka baraka, kutoka laana. Kwenye mikono hiyo hiyo itoke laana, itoke baraka.
Uipokelee wapi?
Kwenye miguu hiyo hiyo upokee, uende upokee baraka, upokee uzima.
Kwa miguu hiyo hiyo ambayo inatamani laana, kutamka makufuru, kutamka maovu, kuyatenda maovu.
Uaminifu ndiye tunda litakaloleta kuinua kwako kiroho. Leo watu wengi si waaminifu kwenye kumtolea Mungu mali zao, sadaka zao. Hakuna uaminifu kabisa,
sifuri
sifuri. Hata wangemshauri na kumshauri mtu na maandiko na maandiko ya kumwambia, mwanangu, ukifanya hivi, ukifanya hivi utaenda viwango vingine, lakini no,
mapambo anaweka masikioni. Tunaweka na masikioni. Kuzuia yale ambayo ni maneno ya Mungu yanayokuja ndani yetu.
Nilimtumikia shetani kwa viwango vikubwa hapo nyuma, na nilikuwa mtiifu kwake kwa muda mrefu, na ndio maana ninapokuja pande kukwambia habari za utiifu kwa kila jambo katika madhabahu ama katika ushirika na Mungu ni jambo la hatua za kukupeleka mbele.
Kufikia kurusha vichomi haikuwa ni kazi ya siku moja. Kwenda kurusha majini ya paradise ilikuwa sio kazi ya siku moja.
Kwenda kurusha kichaa sio kazi ya siku moja. Kwenda kuwarushia watu majini ya kuiba fahamu sio siku moja. Kuharibu ndoa za watu sio kazi ya siku moja. Ilibidi nikae chini nipate kozi na maarifa, kisha niyakubali. Lakini watu wa nuru ni waerevu kuliko, wanajua kuliko, wanatambua kuliko. Ikiwa watu wa shetani wana utii mkubwa kunyenyekea, kutafuta maarifa, wanamsikiliza kwa makini. Watu wa shetani wako tayari kufunga, wanafunga kabisa. Unavyozani unafunga wewe unaacha chakula, na kule kule wanafunga na chakula kwa ajili ya kuamrisha mambo fulani yatokee. Lakini leo watu wa Mungu waambie fungeni muombe, si waaminifu na wanataka Mungu awabariki, si waaminifu wanataka Mungu awaponye, si waaminifu wanataka kuwa wazuri mbele za Mungu. Kuwa mzuri mbele za Mungu akuone kuwa mzuri kama Daniel, Shadrach na Abednego, ni umejitoa kafara ya utakatifu na uaminifu wa kuzuia sababu ndani ya moyo wako zisizo za Bwana. Unazuia, unaweka pembeni uvivu, unaweka pembeni.